Mtazamaji wa BinaTv, karibu sana tazame zile ratiba za mechi ya leo ulimwenguni kote. Nchi ambako kuna mechi basi hapa utapata kile ambacho kinaendelea ndani ya siku hii ya leo. Naitwa Christopher Beda mwana wa Jandulo, niko hapa kukupa ratiba ya michezo ya siku hii ya leo. Na tukianza kwenye CAF Champions League leo hii kutakuwa na mechi tano. Mechi ya kwanza itapigwa saa 11 dakika 30, ya pili saa 1 kamili, ya tatu saa 1 kamili, na mechi nyingine ya nne itakuwa ni saa 3 kamili, na mechi ya mwisho kabisa itakuwa ni saa 4 kamili za usiku, ambapo mechi hiyo ya kwanza ni Zagrada dhidi ya Enugu Rangers, huku Kara dhidi ya Jiroba, Miro FC dhidi ya Stade Abidjan, FAR Rabat watakuwa nyumbani leo hii kuwakaribisha Al Merrikh ya Sudani. Lakini mechi ya mwisho ambayo ni saa 4 kamili itakuwa ni Al Hilal Omdurman dhidi ya San Pedro. Naam, tunarudi kwenye CAF Confederation Cup. Leo ni leo, patashika nguo kuchanika. Vipi hali imekuwaje? Moja kwa moja tunaanza na Simba Sports Club mnyama saa 10 kamili za jioni, ambapo Simba atakuwa katika uwanja nyumbani Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuisaka ile nafasi ya kwenda kutinga hatua ya robo finali. Watakuwa uwanjani dhidi ya Al Ahli Tripoli. Lakini pia mechi nyingine saa 10 kamili ni Dynamos dhidi ya Orapa United. Lakini saa 11 kamili AS Vita dhidi ya Stellenbosch, na mechi nyingine saa 11 dakika 30 ni Otoho Doyo dhidi ya Black Bulls. Lakini mechi ya saa 11 dakika 30 pia ni Saint El Lupopo dhidi ya Bravos di Maquis. Lakini mechi nyingine saa 12 kamili ni Enyimba dhidi ya Entwa Fireland, na huku saa 1 kamili itakuwa ni Al Masry dhidi ya Al Hilal Benghazi, na mechi nyingine saa 1 ni ASEC Mimosas dhidi ya AC Kara, na mechi nyingine saa 2 kamili ni Jaraaf dhidi ya Racing Abidjan, na mechi ya mwisho kabisa ni USM Alger dhidi ya USM Alger dhidi ya Stade Tunisi. Lakini pia huko EPL England leo hii kwenye ligi kuu nchini England inafahamika kama EPL ni saa 10 kamili mechi ya kwanza itaanza Brighton and Nottingham, na mechi nyingine saa 11 dakika 30 ni Manchester City dhidi ya Arsenal.
It's very important to understand what type of match they gave us there. And their approach to the match was, of course, to score. It was our approach to, first of all, keep a clean sheet away from home.
Lakini mechi nyingineyo itakuwa ni Ligue 1 huko Ufaransa, Monaco dhidi ya Le Havre saa 10, saa 12 Angers dhidi ya Nantes, saa 12 12 kamili ni Brest dhidi ya Toulouse.
We couldn't achieve our second objective, which was to score an away goal. But now, of course, we have to be very careful in relation to not conceding an away goal, because every goal they score, we have to score two. But that does not mean that we cannot play the same type of match that we played in Tripoli.
Lakini saa 12 kamili ni Montpellier dhidi ya Auxerre.
So it's going to be a different game with new dynamics.
Mechi ya mwisho Lyon dhidi ya Metz huko Ufaransa.
They've analyzed us now, I think, in detail in relation to the first match, but is that really our playing style, what we played that side?
Lakini Ujerumani almaarufu kama Bundesliga leo hii Bayer Leverkusen watakuwa uwanjani dhidi ya Wolfsburg.
What type of setup we are going to have in this match?
Mechi hiyo inakwenda kupigwa saa 10 dakika 30.
I think they don't really understand us too much.
Lakini pia mechi nyingine itakuwa saa 12 dakika 30 itakuwa kati ya Stuttgart dhidi ya Dortmund Borussia.
So we'll be quite a closed book in relation to them, but how we're going to approach the match is very balanced in relation to how we attack, how we defend, as usual.
Lakini saa 2 dakika 30 ni Saint Paul dhidi ya RB Leipzig. Italy Serie A leo Fiorentina dhidi ya Lazio, Monza dhidi ya Bologna, AS Roma dhidi ya Udinese.
And then, of course, it's on the day to be able to see which team deserves to be in the group stage. Normally, a match of this caliber is normally in your quarterfinal, semi-final, with two giants coming up against each other.
Na AS Roma atakuwa dimbani saa 1 kamili. Na mpatashika nguo kuchanika tena hapo Serie A leo hii ni saa 3 dakika 5 mechi ya watani hii Inter Milan
But now this tie is only to see who qualifies for group stage.
Nikizungumza na wapenda soka, mashabiki wa Simba Sports na Tanzania kwa ujumla.
dhidi ya AC Milan. Huko Netherlands Eredivisie leo hii pia kutakuwa na mchezo kadha wa kadha ambapo Heerenveen dhidi ya Groningen, Almere City dhidi ya Twente, Feyenoord dhidi ya NAC Breda na Sittard dhidi ya PSV.
Kesho tuna mchezo muhimu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao unaamua hatima yetu sisi wana Simba. Kwa hiyo ombi langu kwa wana Simba ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi, na hilo si la ajabu kwa wana Simba, lakini tunakumbushana sababu ni binadamu.
Naam, huko Hispania La Liga Santander, Getafe leo hii dhidi ya Leganes, Atletico Bilbao dhidi ya Celta Vigo, Villarreal dhidi ya Barcelona, Rayo Vallecano dhidi ya Atletico Madrid. Na Australia Bundesliga kuna Sturm Graz na Wolfsberger Ace na Tirol dhidi ya Salzburg na SK Rapid dhidi ya Austria Vienna. Huko Belgium Jupiler Pro, yani Premier Pro League leo hii kutakuwa na mechi hizi hapa, mechi nne: Club Brugge dhidi ya Gent, KV Mechelen dhidi ya Brugge KZ, Gent dhidi ya Dender na Leuven dhidi ya Kortrijk. Na mechi nyinginezo ni kwa upande wa Croatia hii kutakuwa na mechi mbili ambako Lok Zagreb dhidi ya Osijek na mechi nyingine itakuwa ni Rijeka dhidi ya Sibenik.
Na kwa upande wa Cyprus Championship, AEK dhidi ya Achnas, Al dhidi ya Pafos na Apoel dhidi ya Nea Salamis. Huko Denmark Super League leo hii Randers FC dhidi ya Midtjylland, lakini pia kuna mechi nyingine Sonda dhidi ya Vejle, Lind dhidi ya Aarhus na Silkeborg dhidi ya Brøndby. Huku England Championship leo hii, England Championship siku ya leo ni Preston dhidi ya Blackburn. Na mechi nyingine huko Jerumani Bundesliga, Jerumani 2 hiyo Bundesliga 2 ni Elversberg dhidi ya Ulm, Mönchengladbach dhidi ya Köln na Regensburg dhidi ya Preußen. Bwana, ni kushukuru sana ewe mtazamaji wa BinaTv kwa wewe ambaye ulikuwa na mimi tangu nimeanza na hadi hapa namaliza. Naitwa Christopher Beda, Shafiki Batambuze, mwana wa Jandulo, fahari ya Zole, mwamba wa Visimani, au aka the Good Brother, mwana wa Jandulo. Uwe na wakati mwema, bila kuwasahau Moscow Cosmetics. Hawa ni watu wakubwa sana, watu wa maana sana ambao wametupa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa hapa ndani, hapa studio, kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa, tunang'aa na tunapika vizuri. Yaani hawa wanajihusisha na mafuta ya kupikia na wanajihusisha pia na mafuta ya kupaka. Mafuta haya ya kupikia unayapata kwa wakati mmoja tu na ya kupaka pia, yani ni 2 in 1. Kopo hilo hilo ambalo unanunua kwa ajili ya kununua mafuta ya kupaka, basi mafuta hayo unaweza kutumia pia kwa ajili ya kupikia. Naitwa Christopher Beda, uwe na wakati mwema, na hii ni BinaTv.